Pokea nia zetu, e Kristu, pokea shukrani zetu, pokea sasa vijana wetu hawa watakaoenda kufanya ahadi zao za sakramenti ya kipaimara. Tupe kuiga mifano ya watakatifu somo wetu, kila moja na somo wake. Kwa njia pekee tuenende katika mtandao, tutafute jina la mtu huyo mtakatifu huyo na kujua maisha yake yalikuwaje, tuyaige. Haya na mengineyo tulionayo tutaweka kwa njia yaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sasa tunaingia sehemu ya kipaimara, na leo kwa sababu tumeongea mno, kuna nauliza maswali tu mawili wa kipaimara. No, ngoja waache watulie tu. Tunaomba wasimame tafadhali. Simame watu wa vijana wa kipaimara na kina mama na wazee. Nauliza swali nijue kwamba mnajua the basic. Na nikiuliza swali hilo, swali la pili, angalia jina ulilochagua ukute kama lipo. Mtakatifu nani? Ni jina la mtakatifu, si ndio? Haya, nitataka watu wawili, mvulana mmoja na msichana mmoja, atueleze kwa kifupi sana jina ni lake ni lipi anataka la kipaimara na kwa nini. Na unajua maisha, oh, hata kama ni neno dogo tu. Sasa kabla ya hapo niwaulize maswali ya pamoja. Haya, sakramenti ya kipaimara ndiyo nini?
Ni sakramenti yenye kumpa Mkristo Mkatoliki Roho Mtakatifu na ukamilifu wa mapaji yake saba, kumfanya Mkristo mkamilifu na kumwandika askari hodari wa Yesu Kristo mpaka kufa.
Kumwandika askari hodari mpaka kufa, ndio lazima wa milele huo. Sawa. Swali la pili, mmetaja kuhusu sakramenti zikiwa ni mapaji ya Roho Mtakatifu ni mangapi? Ndio.
Akili, tatu, shauri, nne, nguvu, tano, elimu, sita, ibada, saba, uchaji wa Mungu.
Wewe, wapigiwe makofi, wamejua. La mwisho ni hilo nimewaachia. Nani anajua jina la mtakatifu wake anayetaka kuitwa leo? Na atueleze mambo mawili kuhusu mtakatifu huyo. Jongea, niko na microphone leo, niko nayo hapa. Simeandika majina hapa. Anna, who was Anna, who was Street Jacqueline, who was... Hukuuliza mama, alikwambia ukaitwe hivyo kama nyanya yako aliitwa hivyo. Kuna yeyote anayejua? Tafadhali come and tell us your name. Naona inaitwa Rachel, sio? Who was Rachel? Na kwanza kwa kifupi tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ningependa niitwe Rachel, jina la kipaimara. Rachel alikuwa mtoto wa Laban, na Rachel nimempenda sababu alivumilia sana hata alipokuwa akipitia machungu kwa kuwa watoto wake walikuwa wakiuliwa. Alikuwa mwaminifu na alizidi kuomba hata alipokuwa anapoteza watoto. So nami kama Mkristo na katika kipaimara tumefunzwa kuwa imara katika imani hata tunapopitia machungu, na pia safari ya Ukristo si rahisi, kuna milima na mabonde. Kwa hivyo kupitia mtakatifu huyu najifunza kuwa imara na kusali kila wakati, hata wakati wangu wa machungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, mpigieni Rachel. Unatoka jumuiya gani? Unatoka pahali gani?
Natoka jumuiya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Mtakatifu Paulo na Mtakatifu Rachel. Ndugu yangu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu tena Yesu Kristo. Haya, mimi nafikiria mnaniona kwa mbali, jina langu hapa naitwa Bwana Enoch. Hili jina mimi nililipenda kwa moyo wangu wote, na huyu Bwana Enoch katika kitabu cha Waebrania niliangalia nikaona yale ambayo aliyafanya, nikasema mimi nami lazima nimwige, kwa maana yeye alitoka hapa na alienda moja kwa moja, hakusimama. Kwa hivyo mimi nami sitaki kusimama hapa, moja kwa moja mpaka huko. Asanteni.
Asante sana. Jina la kwako la ubatizo ni? Teddy amechagua jina Enoch. Asanteni Teddy na Rachel. Asante, tuwapigie makofi. Nyote mmepita kwa mtihani. If you don't know, nitarudi kuuliza. Nenda utafute. Hata kama utaweka, go to a cyber cafe, umwambie type my name is Salome and I want to find who Salome is. Si ndio? Siku hizi CBC mnafundishwa mambo ya CB, ya digital, najua. You can do it. Na ujue mambo mawili matatu kuhusu mtakatifu wako. Wangu nawaambia alikuwa muuguzi, rafiki ya wanyama na rafiki ya watu wa sura mbalimbali. No wonder my motto as a motto ni Martin, kama askofu ni that all may be one. Sote tuwe wamoja, haidhuru dini, haidhuru sura, haidhuru rangi, haidhuru nchi. So I try to embrace everybody in the spirit of my Mtakatifu Martin ambaye alipenda sana, na napenda sana kupanda miti, napenda wanyama. So nikisoma barua za Baba Mtakatifu Laudato Si, naona inanilenga. So I plant more trees. Na nyinyi ambao mtawapa neno, mtawapa nafasi muulize Father mahali mpande mti moja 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 siku hii ya mtakatifu wenu, si ndio? Ili baadaye watoto wenu au watoto wa watoto wenu anasema my grandmother planted that tree. Yes, I can say that in many places myself, si ndio? But with time, nawapa nusu mwaka from now mpaka June, nitakuja kuangalia mlipanda wapi. Father waonyeshe ili tufanye mazi. This is the most beautiful place you have. The trees, majengo yamechanganyikana. They give us a climate inayofaa, mandhari mazuri. Kwa hayo machache na wahoji sasa kuhusu sakramenti ya kipaimara. Tuwapigie makofi hawa vijana wetu. Let's go to the questions. Ndugu zangu, mbele yetu ni hawa waliokuja kufanya maagano na kurudia sakramenti ya kipaimara, kupata sakramenti ya kipaimara. Hebu sasa lakini kabla hawajapokea hiyo Roho Mtakatifu, hebu tujikumbushe imani tuliyoiungama wakati wa kubatizwa ama wakati walioungama wazazi au wasimamizi wao. Sote tuweze kusimama pamoja, turudie. Basi nyinyi ambao leo mnapata sakramenti ya kipaimara na sote ambao tulipata zamani, je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, kateswa, kafa, kazikwa, kafufuka katika wafu, na amekaa kuume kwa Baba? Mwasadiki? Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, mtakayepewa leo ninyi ambao mjapata, na tuliopokea sisi ambao tulipokea zamani, tukizindua neema ya sakramenti hiyo ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentecost. Mwasadiki? Mwasadiki kwa Kanisa Katoliki, shirika watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele? Basi hiyo ndio imani yetu, hiyo ndio imani ya kanisa ambao tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndugu zangu, Tusharudia maagano, tuko tayari sasa kujiandaa kuombewa. Na kuombewa kwa sakramenti ya kipaimara ni kuwekelewa mikono na askofu na mapadi waliopo. Kwa hivyo tunaomba moja katika wale watumishi ashikilie kitabu. Ndugu zangu, tumuombeni Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanaye hawa wateule wanaosimama mbele yetu ili kuomba baraka na ushukio wa Roho Mtakatifu. Naye huyo Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa kuwajalia mapaji maridhawa. Kwa mpako wake mtakatifu wa mafuta ya Krisma watafanywa wafanane na Kristu Bwana na Mungu. Tunawaomba muimanishe vichwa vyenu tukinaposali sala hii ifuatayo. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, ndiwe uliowajaza watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu wakati wa ubatizo wao, ukuwaokoa katika dhambi. Basi Bwana, uwatie Roho wako Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, uwape roho wa shauri na nguvu, uwape roho wa ibada, na uwajaze uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Na Roho wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie na kukaa nanyi daima na milele. Amina. Basi tutawaomba wasiokuwa wanapata sakramenti sasa, tushazinduliwa na kuzindua neema ya sakramenti ya kipaimara Roho Mtakatifu. Tunaweza kuketi, tubakize hawa watakaopawa sakramenti ya kipaimara kwa leo, tukisaidiana na padri na mimi kuwapaka mafuta. Wakati tukifanya hayo ya kupakwa mafuta na padri, kwaya ikiimba nyimbo takatifu za Roho Mtakatifu, wazee na wale wanaohusika kukusanya sadaka wafanye wakati huo. Na ninyi baada ya watu wote wakimaliza kutoa sadaka, mtoe sadaka zenu ili turahisishe ile kazi ya kwa pamoja. Kwa hivyo kwaya itaendelea, mtakuja laini mbili, mkija hivi laini mbili na mkirudi hapo hapo bila kwenda mahali pengine. Tunaomba wale wasimamizi washafika.
Ninakuja kwako kwa unyenyekevu wangu, nakuletea ya jasho langu. Pokea Baba, nipe baraka, nakuletea ya jasho langu. Pokea Baba, nipe baraka. Mikono yangu ni duni sana, wewe unijua, sina kitu kizuri cha kukuletea wewe. Nakukabidhi maisha yangu, uzima wangu, nakupokea. Imba, imba leo, nitetea kwako Bwana, ninakuja kwako kwa unyenyekevu wangu, nakuletea ya jasho langu. Pokea Baba, nipe baraka, nakuletea ya jasho langu. Pokea Baba, nipe baraka. Mungu wangu ninakuja, nikushukuru, fadhili na siku zote, asante sana.
Ndugu zangu, tujongee mbele ya altari ya Mwenyezi Mungu tupomshukuru kwa zawadi ya siku hii ya miaka 19 tangu parokia hii izinduliwe, ukaipa msaidizi aitwaye Martin de Porres. Na katika ushirikiano ambao tumeuonja na kuona, unatuletea mawasiliano mema bila kuwa na tasusi yoyote. Basi tunakuwaletea sala zetu na mahitaji yetu mbalimbali ili waweze kupokea mahitaji haya kwa niaba ya waliopo na uliowaita kwako, na kwa shukrani yetu kama kanisa, kwani siku zote tumeshikana mikono kukueneza wewe. E Bwana, tunakuomba.
Tuwaombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu. Wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na misingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kikristo. Twakuomba utusikie.
Tuliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu. Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin Kivuva na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likuwe na kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. Twakuomba utusikie.
Tuwaombee watu wote ulimwenguni. Bwana atujalie sisi wanadamu wote Tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana muumba wetu na baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute mfalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka na hao mitume waandamizi wao wawape waamini wako huyo Roho. Usikilize kwa wema sala zetu tunazoombea familia, tunazoombea maeneo yetu na uongozi wetu, hasa hata kaunti yetu ya Mombasa na kaunti zote nne zilio chini ya jimbo letu. Tenda ulivyotenda wakati wa uliowapa mitume Roho Mtakatifu, walitoka kwa ujasiri. Tunaomba Roho yako ienee sasa pia na mioyoni waamini wote wanaokutumaini wakupate, na walio marehemu wapokee kwako mbinguni. Tunaomba haya yote tukiweka mahitaji yetu yote chini ya maombezi ya Bikira Maria tusemapo: Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Tusalini ndugu na dada, ili sala zetu, nia zetu, furaha zetu, yale yote ambayo tunafurahia na wale wote uliotutekelezea mahitaji yao wayawapate. Shule zetu, watoto wetu ambao wana shule vigango mbalimbali, vidato mbalimbali, wajalie nia zao pia wanaohitaji msaada katika mitihani yao. Haya na mengine tunaweka mikononi mwako kwa njia ya Kristu, tunaposema kwa kuomba msaada wako. E Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu. Kipindi muhimu sasa cha kuombea mkate kuwa mwili wa Kristu na divai kuwa damu ya Kristu. Sehemu ya muhimu tunaita consecration. Maneno yenyewe yanaeleza jinsi aliyeongea na Yesu mitume wake kabla hajafa, kabla hajafika kihukumuni. Basi yanaanza na maneno hayo ya consecration. E Bwana, tunakuomba upokee sadaka zetu. Sadaka hii iliyo safi mbele yako ituletee zawadi takatifu ya huruma yako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unagawa kila mtu kulingana na majira ya mbalimbali, unaliongoza na kulitawala kanisa lako kwa njia ya ajabu. Maana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu huachi kuwasaidia kanisa lako kusudi kwa moyo wenye kutumainika lisikose kuwa kamwe na kukusii uchaji katika shida zao, wala lisikose kukushukuru katika furaha zao. Tunaomba haya kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Basi kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni kusudi tunakusifu na kuungama kwa furaha tukisema, tutasema: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Hosana mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Sala ya pekee. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi na kukuomba uvitakatifuze vipawa hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili vigeuke kwetu kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa kwa ajili yetu, akajitoa kwako wewe mwenyewe kwa kuingia kwa hatari katika mateso yake. Alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Mwili wako Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Na damu yako Yesu Unastahili kuabudiwa, inastahili Yesu, inastahili kuabudiwa, inastahili.
Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahilishia kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho wake Mtakatifu na tuweze kutufanya tuwe jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako leo na pote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Martin na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Na sasa kama familia moja ya watoto wa Mungu, twamuita huyo Mungu Baba, kwani ndiye anatulea, ndiye anatulisha, ndiye anatulinda, ndiye alituleta duniani. Twaisali hiyo sala aliyofundisha Kristu mitume wake walipoomba jinsi ya kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi wanaotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na twazidi kuombea imani, amani familiani, amani nchi zote za Afrika, za nchi za Amerika, nchi za Ulaya na kwingineko ambapo amani inahitajika. Mimi na mapadi twasema sala hii pamoja. E Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usisitazame dhambi zetu, sisi ni wakosaji. Tazama tu imani ya kanisa lako, lijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Na amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Amani ya Amani ya Bwana, amani ya Bwana. Nipe amani, nipe amani yako Bwana, nipe amani, nipe amani yako Bwana. Nipe amani, nipe amani yako Bwana, nipe amani, nipe amani yako Bwana. Nipe amani, nipe amani yako Bwana, nipe amani, nipe amani yako Bwana.
Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, tujalie amani. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani yangu nawaachieni, usikubali mwili na damu yako hii viwe kwetu sababu ya hukumu na adhabu, ila kwa huruma yako vifae kutupatia mwili, amani ya mwili na roho. Naomba haya kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Moja tu, roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristu tulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Enyi Wakristo wapenzi, Bwana anatualika kwenye karamu. Enyi Wakristo wapenzi, Bwana anatualika kwenye karamu. Kwanza tazama meza yake inavyopendeza. Bwana wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Kwanza tazama meza yake inavyopendeza. Bwana wateule wameizunguka meza yake. Kwanza tazama meza yake inavyopendeza. Bwana wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Kwanza tazama meza yake inavyopendeza. Bwana wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Umenipa mavuno, umenijalia mali, ningetoa nipato leo na fedha, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana.
Solemn. Tufanye kitu kitakatifu, yote tunafanya ni takatifu, lakini kwa njia pekee Baba Mtakatifu ametuomba ikiwezekana, those who can create places for perpetual adoration, yani mahala pa kusali daima, chapels. Katika nyumba za kitawa waume au wake, huwa kuna kanisa na huwa kuna tabernacle. A tabernacle inatukumbusha wana wa Israeli walipotembea na ile tent, the small tent, ilikuwa imewekwa zile amri 10 za Mungu. Kwetu sisi wa Katoliki, the small chapels you see na taa inawaka milele ni kutukumbusha kwamba Yesu yuko nasi daima. And in fact, in those chapels kuna Yesu aliye hai, kwamba mtapangana 24 hour ikiwezekana, la kwamba watu wawili isiachwe, Yesu asiachwe peke yake Getsemani. Yesu wetu anayeteseka, anayengojea misalaba ni wote wanaoumia dunia nzima, na anatualika hata kama si hakuna chapel mahala popote unaposali, your parish church chapel church ina Eucharist, na hapo ndani kile kisanduku kidogo, sio kuna wengine huvunja makanisa ya Katoliki wakifikiri hela tunaweka hapo. Ni kweli, that is the source of all wealth. So what is there normally is the Blessed Sacrament. You go there, unaenda mwenyewe au na familia yako, hauna jumuiya yako, mnapanga siku fulani ndio siku yetu kutumia siku hiyo kusali kutoka asubuhi mpaka jioni, na mpokeze wengine. Yesu asikae peke yake. We want to intensify our conversation with Jesus, kwa sababu yale tumeona si Ukraine na Russia, na juzi si Gaza we Palestina na Wayahudi, si mchezo. We are heading towards actually easily could be there, Third World War, kwamba yule babu yako alienda India huweza akatafutwa babu wa leo. In fact, my uncle went to India to fight for the British. Wagner, mnaosoma mambo ya Wagner, alisali, alienda kupigania na wa Russia. So we said, and I want to remind myself kwamba as we said, the secret of any success is what? PhD. Hati nini? PhD. P for P. P. P for P for prayer. H for huh? Hard work, hard work. Kazi, kujitolea. P for H for D for not daddy, hapana daddy. D for discipline. And what is, you said, mliniambia ninyi ni soldiers of Jesus, eh? The soldiers need what? Discipline. Si ndio? And what is discipline? You obey orders, you do the right things at the right place. Kama uliambiwa fika mahali una guard saa 12 ushushe bendera, you are there few minutes before. Ikifika nga bendera chuchu, unapiga firimbi, inashushwa bendera. Turudie tena. P for prayer in the family, prayer at school, prayer at wells. Ukila, ukilala, prayer for kukiwa na mitihani kama hakuna, si ndio? Prayer. H for hard work. Umepewa homework yako, unasema leo nimechoka.
Lakini unasema no, no, no. Hard work means you unakaa gangari. That's where we are. So we want to promote, na nasema hivyo kwa sababu ninyi wa kwanza kuwakuta. Na the good news is we have a chapel ready. Can you imagine what the Pope has said you have already done? You are getting A plus. Makofi kwenu. Because I know you pray in your communities, you pray, mnasali katika jumuiya, mnasali mashuleni, na hasa nyinyi wa Katoliki, kama mjaanza darasa, arrive early. Ambieni watoto wenze, let us pray. Most children, doesn't matter what school they go to, wanajua ile sala ya Baba Yetu. Wengi wao, hata kama hawajui, tunaitafuta, tunawapa moja moja moja, tusali tu kuombea darasa letu. Sisi tunaombea leo parokia yetu na yale mengi ambayo yanaendelea. Hospitali tutaongea baadaye kidogo baada ya kurudi. So what we are doing now, I am moving the Blessed Sacrament from here to go all the way kama na Waisraeli walipobeba tent, tuweke Adoration Chapel ambayo iko mwanzoni sana wa kanisa. Kila siku mtapangana jumuiya, mashirika, kusiwe na gap. Because pia ukiacha gap, wale shetani wa maona hawataki tuendelee wapo. Somebody will come and steal it or damage it. You have had churches broken. So ningependa tusitokewe na hayo. So tunaanza kwanza na kumaliza sala ya mwisho, na baada ya sala ya mwisho tutaweka Ekaristi kidogo, dakika ndogo, ili tujiandae kuhamisha Kristu katika sehemu ya mahala pa kuombea, sio tabernacle tena. Tabernacle iko kwenye kanisa ile kubwa. This is monstrance, monstrance, monstrance. Ndio tutaweka Yesu hapa ndani, na ni kweli ni Yesu. Why? Kwa sababu alituambia niko nanyi hadi mwisho wa dahari, mwisho wa dunia. Na tulisema we want to find each other huko mbinguni, si ndio? So kwa hayo, na sasa nasema sala ya mwisho, tuje tuweke Ekaristia takatifu, tusali sala fupi kimya kimya, mweleze ya kwako, mimi nimweleze ya kwangu. Nimwambie asante, umenipeleka Roma, nimerudi vizuri, lakini kazi ni ngumu. Mapadi wangu, tusimame kwa sala ya kumalizia ibada ya misa. Furahini ninyi nyote mlioangaziwa na kuonja kipawa cha mbinguni, kwa kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Furahini, tena nasema furahini. Na tuombe. E Bwana, uzidi kutujalia baraka zako hata siku zijazo, kwa ajili ya hao waliopakwa mafuta matakatifu ya Roho Mtakatifu, wakashibishwa na sakramenti ya mwanao ambayo ni Ekaristi Takatifu, nao wakisha kushinda mabaya yote hapa ya duniani, mwishoni wa maisha yao waendelee kulifurahisha kanisa lako kwa utakatifu ya maisha yao, na kwa matendo yao ya upendo wasaidie, ili upendo huo ustawishi ulimwengu mzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na Tunaweza kuketi kwa announcement kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaendelea na ibada yetu. Kwa hivyo wakati huu Baba Askofu atatuongoza kupeleka mwili wa Yesu katika Adoration Chapel, na pale imeandikwa Corpus Christi. Imeandikwaje? Adoration Chapel imeandikwa Corpus Christi. Maana yake nini? Nilisikia watu wakiulizana na hii Corpus Christi maana yake nini? Hebu ambia mwenzako maana ya Corpus Christi ni nini? Amesema ni nini? Ajui. Aya, kwa lugha ya Kilatini, lugha ya kanisa, Corpus Christi maana yake mwili wa Kristu. Maana yake nini? Maana yake nini? The body of Christ. Maana yake nini? Aya, sasa ukiulizwa unajua. Kwa hivyo Baba Askofu atatuongoza na hatutaweza kuenda sote, tutaongozwa na Baba Askofu akifuatwa na wanaliturujia wote, wanaliturujia na viongozi wa kanisa, development na executive na deputy governor ataandamana nasi kwenda kubariki ile chapel. Na tutakapoenda mtaketi chini kwa matangazo ya wiki, alafu kwaya mtaendelea na wimbo. Wana kwaya pia wachache tutaandamana nanyi, lakini wengine mtabaki ili muendelee na wimbo baada ya matangazo. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha Baba Askofu Mkuu aweze kutuongoza katika sehemu hii ya kuenda moja kwa moja kwa chapel. Sote tusimame. Ini Ekaristi.
Sifuni Ekaristi, alimo Yesu Kristu, Kristu alimo ni mzima. Tutulie kimya kidogo. Ukijiona uko uso kwa uso na Yesu, ukijisikia yu karibu nawe, Na kama vile alivyotembea nchini mwake akakutana na wengi, wengi walimweleza wanachohitaji. Alikutana na mmoja akamwambia, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Naye akamwambia, nipate kuona. Akaona, baadaye akaona. Wale 10 walioenda kulia, Yesu tuonee huruma, waliitika wakisema, Yesu tuonee huruma. Na walipokaribia akawaambia, mwataka nini? Tupate kuona. Tunahitaji kuona njia ili kuitembea, iwe ni mchana au usiku. Kama ni usiku, twahitaji taa. Taa ni wewe na mimi. Ninapotembea barabara zote za maisha ya wenzangu na yangu, nimulike nisiende wrong side. Kristo, tutumie tuwe taa zinazowaka mitaani, usiwe na fujo, usiwe na ukosano, usiwe na hali ambazo zaleta kasheshe ambazo huleta watu kutengana. Kristo wataka tukuone katika matendo mema ya wenzetu na yetu wenyewe yawe mema. Hatuchoki kuomba, unajua tunachohitaji zaidi. Familia zilizo na misingi ya imani na ukakamavu wa imani. Unajua twapenda tuongozwe kama wewe ulivyoongoza mitume wako ulivyowachagua, japo wa 12, ulitembea nao kila mahala, wakaona ukifanya miujiza. Miujiza hiyo ikawafanya saa zingine usieleweke. Oh, huyu jamaa ni rafiki ya watu sio wazuri. Oh, huyu jamaa hajui huyu mama ni wa namna gani. Watu wakakusemianga, watu wakusema vibaya. Tusichoke kutenda mema kwa sababu ya sauti za watu. Tupe uwezo na ujasiri wa kushikamana washikadau mbalimbali, wawe ni majirani, jumuiya, wawe ni Wakatoliki, si Wakatoliki, lakini tufanye nchi yetu kama tulivyofanya mwaka jana, kushikamana dini mbalimbali, imani mbalimbali, tabaka mbalimbali, kuitika twahitaji hiki Baba, twahitaji uchaguzi wa amani, tukapata. Sasa twahitaji uongozi wa maendeleo, wa kimaendeleo unaoshirikisha kila mmoja wetu kama Papa anavyosema. Tushirikishe vijana wawe hai, kina mama wawe hai, watoto wawe hai kanisani, hata wale ambao labda walihama wakahama dini kabisa, wakaona wamekwazika kwa mambo tulioambiwa na Amos leo, wakasema kama hiyo ndiyo kiongozi, mimi sirudi. Wewe ndiyo kiongozi, arudi, warudi. Sio padri, sio mzee wa kanisa au mama wa kanisa. Endelea kutuombea hasa nchi yetu Kenya. Tunapojua wakati kama huu tuna uongozi mwingi wa kaunti, wa mashirika ya umma, wa mashirika ya serikali, wa jumuiya zetu na hata miradi ambayo tumeanzisha parokiani. Inahitaji usimamizi uliokakamuka, ambao uko macho, uko imara. Tupe nafasi hiyo tukupendeze. Ng'ara nasi kama wewe unavyong'ara, ukawashtua wale wana uliowachagua ukaenda nao mlimani, wakasema lo, heri tungekuwa watatu sisi tuweke mahema hapa. Tupenda tuweke mahema mema katika nafasi unaotujalia, katika kazi tuliolewa, tulizopewa, katika nyadhifa tulizopawa. Zaidi Kristu, tunataka japo ni ngumu sana changamoto tunazozipata, tupe njia mwafaka na nzuri za kushinda changamoto hizo. Wewe wazijua zetu kama mapadi au watawa, zetu kama wanandoa, zetu kama watoto, zetu kama waalimu au viongozi wa makundi mbalimbali ya kanisa na ya serikali.
Tunapokuona Kristu mbele yetu, tunajua yote yawezekana, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana, yote yawezekana kwa imani. Tupo mbele yako ewe Roho Mtakatifu na Yesu, tunakusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe peke yako unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia na ya kupitia na jinsi ya kuenenda. Sisi ni wadhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kukuchochea machafuko, iwe ni katika familia au katika jamii au katika nchi yoyote ile. Usiruhusu ujinga, kwa sababu ujinga mara nyingi upo, utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiadhiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba haya yote kwako wewe ufanyaye kazi katika kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana milele na milele. Amina. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo. Yesu mkombozi mwangu nami daima kwako. Sasa tunawabariki kupitia Ekaristi Takatifu, na katika kubariki huko tunaanza msafara, na wale waliotajwa mwanzoni watakuwa mbele, sisi watakuwa nyuma, sisi tutakuwa mbele. Yesu kapita Samaria.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Samehe waliotukosea, usitutie. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kwa nia ya parokia hii na viongozi wote waliomo humu, viongozi wa nchi yetu, viongozi wa kanisa, viongozi wa nyanja mbalimbali na ujirani mzima. Tukuzwe Baba, tukuzwe Mwana, tukuzwe Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Moyo wako Yesu mpendelevu, watuhurumia masikini, wawapokelea wakosefu, msamaha, wema na amani. Moyo wa hazina ya neema, utujalie daima, twataka kukutii daima, na kwako kupata msamaha. Twataka kukutii daima, na kwako kupata msamaha. My dear brothers and sisters in Christ and the community, today we rejoice as we have come together to bring Jesus in his house, this altar of adoration and this house of prayer.
Let us ask God to so kindly bless this church chapel, where offering will be is done often, and also adoration, perpetual adoration, so that your people may receive everlasting gift. Blessed are you, Lord, O God, who accepted the sacrifice of Christ offered on the altar of the cross for the salvation of the world. Now, with the Father's love, you call upon all your people to celebrate his memory by coming together at this chapel to pray and ask and intercede for your community. May this altar, this chapel, which we have built for your holy mysteries, be a center of praise and thanksgiving. May it be a table at which we break the bread which gives us life and drink the cup which makes us one. May it be the fountain of unfailing waters of salvation. Here may we draw closer to Christ, the living stone, and in him grow into a holy temple. Here may our lives of holiness become a pleasing sacrifice to your glory, through Christ our Lord.
Amen.
Uninyunyizie maji,
Bwana, uninyunyizie maji, Bwana, unioshe nitakase,
kweli,
niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase,
kweli,
niwe mweupe kabisa. Mimi mwenye dhambi, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, Bwana, unioshe nitakase,
kweli.
niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Natamani nije kwako,
Bwana, natamani nije kwako, Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
In front of you, Jesus, we salute ourselves in the prayer you saluted us, and you do so in Blessed Sacrament. The Lord be with you.
And with your spirit.
We ask your blessing upon you, us now as we bow. Lord of earth and heaven, you have assembled us before you this day as we bless this house of prayer, this chapel of adoration. May he who is here bring us blessings from heaven. Amen.
Amen.
God the Father wills that his children scattered throughout the world become a family in his Son. May he make you his temple, the dwelling place of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
May God free you from every bond of sin, dwell within you and give you joy. May you live with him forever in the company of the angels and saints at the end of our lives. Amen.
Amen.
May Almighty God bless us all in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
We go in peace.
Thanks be to God.
So tukiimba wimbo wa kutoka, tutasimama hapo mbele ya Adoration Chapel.
Picha moja na Baba Askofu, alafu turudi kule uwanjani.
Ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
So wewe jiandikishe, ongee na Yesu. Kubook tu nafasi na Yesu. Asante sana. Pongezi. Amefanya nyingi sana katika jimbo letu Katoliki. Kwa hivyo ni kipawa sasa pekee. Asante. So tulete mtoto mmoja, mama mmoja, isiwe ni tuwe inclusive. Hao watakuwa watu wazima wa parish council wakati ujao. Tushike hapa na mama songe. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tusomee. Inasemaje? Corpus Christi Adoration Chapel, St. Martin de Porres Mbungoni was officially opened by His Grace Most Reverend Martin Kivuva Musonde, the Archbishop of Mombasa, on the 5th of November 2023. Na wewe ukishuhudia, jipigie makofi. Hongera sana, hongera na asante pia kiongozi wa kanisa mwenye liturgy yuko wapi?
Chairman yuko
Chairman wa liturgy yuko wapi?
Liturgy.
Asante sana. Huyu ndiye chapa kazi na mtu. Just a word or two while we are here. What is the liturgy? Mna mpango gani? Mmefungua sasa jioni naweza kuingia?
Sasa tuko tayari.
So what is the plan?
So the plan is that every jumuiya will be given a day per month where wanajumuiya will sign the hours they are comfortable with. So if you are comfortable with 8 up to 9, you write your name. Kama pengine utapatikana kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, you sign your name.
Watchman
Okay. So hizo list zitapewa kila jumuiya ili kwamba tuwe na perpetual adoration, lakini Wakristo wanakaribishwa wakati wowote. Wakristo wote wanakaribishwa, hata kama sio siku yenu, muda wowote. Kama unahisi unataka kuzungumza na Kristo, umekaribishwa kuzungumza na Kristo.
Hongera sana. Kwa tukupe nafasi tu hapo.
Asante.
Wewe ndiye jirani wa kwanza kuja kutembelea Yesu.
So Baba Askofu, Father Dan, Father David, chairman wa Parish Council na mashirika yote na jumuiya, hamjambo? Yangu hayatokuwa marefu. Wakristo tuna safari, kila siku tuko safarini, na safari hii yetu ni ya imani. So chochote tunachofanya katika safari yetu kinachangia pakubwa mahali pale mwisho tutakapokwenda. Kwa hivyo leo ni hatua kubwa, Baba Askofu, tukushukuru kwamba umekuja. Tumetengeza sasa mahali pa kuongea na Kristo karibu zaidi. Tulikuwa tunaona tuko mbali, so sasa tumepata mahali ambapo tunaweza kuongea na Kristo kwa karibu, na ni imani yangu kwamba imani yetu itaongezeka. Na tukushukuru sana kwamba umeacha, najua umeingia tu kutoka Roma, na mahali pa kwanza kufika kutuletea baraka za Roma ni hapa. Kwa hivyo tumshukuru askofu sana. So, yangu Baba Askofu, nikushukuru na niseme kwamba katika safari hii tumetembea na wewe muda mrefu, nimeona uchapakazi wako, na kama kuna mtu anatu encourage kila uchao na tunaona jimbo letu likipiga hatua.
So Mungu aendelee kutupatia afya na neema zake endelee kutuongoza. Asante.